Wa leo nilikuwa nimeuitisha kwa ajili ya kwanza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wa TPA na taasisi zote ambazo zinahusika na bandari tunafanya kazi kwa pamoja kwenye floor moja kwa masaa 24 ili kuhakikisha kwamba mteja anapokuwa na tatizo, kama taasisi zote zinazohusika na bandari ziko pale, TPA wako pale, TRA wako pale, TBS wako pale, TFDA wako pale, watu wa nguvu za atomic wako pale, anatoka meza moja na kwenda meza nyingine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kwamba utaratibu wa kukilia mizigo utakwenda haraka. Nimewaitisha ili kwanza kujaribu kuangalia, je, tumeshaanza kufanya kazi pamoja? Kwa sababu bado kuna malalamiko machache machache yanakuja na mimi ninayapokea. Tumethibitisha kwamba tayari tunafanya kazi kwa pamoja, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Lakini tumekuta kwamba ile changamoto ni kwa sababu hatukuiwekea utaratibu. Sisi kama serikali kwanza tunashukuru, lakini pili lazima tujipange, kwa sababu tulizoea kupata meli inayobeba container 2000. Leo hii inakuja meli imebeba container 3500. Kwa hiyo lazima tujipange, tuone tumepungua wapi, ni wapi tuna strength, na pale tulipopapungua tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapatatua haraka ili yasije yakatokea malalamiko. Kwa hiyo niliona kwamba nikutane na wenzangu, na kweli tumejadili mambo yaliyo mengi kuhakikisha kwamba efficiency ya upakuaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam inaongezeka ili tuweze kuvutia meli nyingi na kwa namna moja au nyingine ili mapato ya nchi yaweze kuongezeka. Nyi wenyewe ni mashahidi, mwezi uliopita TRA walikusanya trilioni 1.7. Makusanyo ambayo hayajawahi kutokea, lakini ni kwa sababu tumekuwa na mashirikiano mazuri kati ya TRA pamoja na bandari. Kwa kweli nishukuru kwamba tumejadili mengi na tumekubaliana kwamba sasa tutakuwa tunakutana kila mwezi mara moja na chini ya uwenyekiti wangu, na taasisi zote sasa tutazialika, na katika kuzungumza kila mtu amechambua tatizo linalompata. Sasa tunataka tushirikiane ili haya matatizo yaliyopo tuweze kuyaondoa. Tusingependa kuona mteja analalamika kitu ambacho malalamiko yake yanakuwa yana sababu ya ukweli. Kulalamika mwanadamu ni kitu cha kawaida, lakini kuna wengine wanalalamika hata kitu ambacho pengine si kweli. Wakati mwingine ni ushindani tu wa kibiashara. Na tayari tumezungumza, kwa mfano kuna mizigo ambayo ilikuwa haipiti bandari ya Dar es Salaam, na kama ilikuwa inapita ni kwa matumizi ya ndani tu kama mbolea. Lakini nishukuru kwa vikao hivyo ambavyo tumekaa, tumekubaliana kwamba sasa ile bulk cargo kama mizigo ya mbolea, ya salfa, mafuta yatapewa vibali ili mtu aweze kuleta tani zinazotakiwa. Kulikuwa na mgogoro wa siku. Sheria ya East Africa imetoa sasa, kwetu tulikuwa tunafanya siku 21, lakini tumekubaliana wakati tunarekebisha sheria, mtu yoyote sasa hivi mwenye mzigo mkubwa aniletee barua maalum na mimi nitaifikisha TRA, atapewa kibali na ataongezewa siku za mzigo kukaa hapa bandarini. Kama ni mafuta ataomba mwenyewe, kama ni siku 30, siku 60 atapewa kibali ili katika huo muda au ameshayatoa hayo mafuta. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaongeza revenue ya wafeji kwa upande wa serikali yetu. Kwa hiyo mkutano kwa kweli tumeufanya siku ya Jumapili, lakini umekuwa ni mkutano mmoja wa muhimu sana. Tumezungumzia masuala ya magari hasa kwenye barabara, na mkutano tutakutana tena, tutaleta wadau wote kuhakikisha kwamba changamoto zote zinazowapata wafanyabiashara tunazizungumza na tunazitafutia ufumbuzi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Si tunachotaka ni mzigo uwe mkubwa, mapato ya serikali yaongezeke.